Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Tumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na twaomba swala na salamu zimshikie kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ali zake na masahaba zake na sisi wafuasi wa wafuasi wa wafuasi pia, na sisi Mwenyezi Mungu atutanganye tupate rehma na swala na baraka hizi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Darasa iliyosomwa imesomwa kwa upanufu sana, au kwa ufupi imefahamika sana, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu na taufiki yake. Taaliki yani engezo au panuo la kupanua ni kwamba mtu yoyote akanena lolote, basi na wewe waweza kutia taaliki ndani, sababu taaliki ni mawanda ambayo kwamba humpa mtu akaangalia katika yaloneneka na yeye akatia lake, lakini likawa litakuwa lina faida, si hashu, si zihasho. Kuna zihasho zitwa zihasho hizi wa hazina maana katika maneno, lakini kuongeza nafuu hii ni yaitwa ni ishab, yani ni kupanua kwa urefu, yale mambo yakazidi kufahamika. Hapa yalizungumzwa yote yaweza kutiliwa taaliki, iwapo taaliki ni kwa namna hii tulioiarifisha. Tuliambiwa kwanza yaonesha darasa yetu leo imepwewa. Kupwewa ni mashua alikuweko baharini siondoke mpaka mai yakakupwa yakafuma, ikawa haiwezi tena kwenda, basi ile mashua imepwewa. Na tukaambiwa hapa yaonesha darasa leo imepwewa
Imepwea.
au imepwea. Kupwea ni kwamba haikuyaa katika namna tulikitaraji. Lakini mimi kwa nadhari yangu naona darasa imeyaa, haikupwea. Hiyo kwa nadharia ya kwanza. Nadharia ya pili ni kwamba sisi tuko katika kaifia, hatuko katika kamia. Kuna kaifia na kamia. Kamia, swala ya Juma kwa mfano haisihi kwa madhhabi ya Imam Shafi la 40, ni kamia ile. Lakini kaifia ni ile namna ya kuswaliwa kwa wenyewe. Sasa sisi hatutaangalia kamia kumekuwa watu wangapi, kuliko kuiangalia ile kaifia, namna endayo ile darasa, kwa kujaribu kumpa msikizaji tasawur ilmi ya kielimu, akitoka hapa atoke na fahamu ambayo kwamba ndiyo anayohitajia katika hunu ulimwengu tunaoishi, mbali na vitu zingine ambazo kwamba labda tuweza kuna zimeoza au zimekuwa kufufuliwa hizo kwa hizo, mpaka zimekuwa swala zetu pengine zazunguka katika halaka mufragha. Nadhani tumeelewa undani huu. Sisi tuko katika mabdai la an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am, na mapokezi mengine khairul laka min ad-dunya wa ma fiha. Mola akakwafikia ukamuongoza mtu mmoja tu Basi ni bora kuliko yale mali mekundu yale, ikiwa ni migamia mekundu, ni dhahabu, ni mfano wake. Mapokezi mengine ni bora kuliko dunia na zilizomo ndani, tukiafikiwa kumwongoza mtu mmoja. Hapa tunao zaidi ya 11. Sasa itakuwa mazingatio yetu sisi ni kaifia kuliko kamia. Walakini na hili si kwamba nalipinga lile lilozungumzwa tulipoambiwa darasa imepwea. Nadhani tulikuwa hatuyajua kwamba watu wakisha kumaliza kuzika bila shaka watarudi hapa, na wamerudi, na alhamdulillah tumea miazo hunu. Mwenyezi Mungu azidi kuupanua uwe ni wa makusudiwa ya khairi. Hiyo ni taaliki ya kwanza. Taaliki ya pili, nitapenda kueleza yula hii ni khairi. Maana tumeweza kufahamu wasia ni kitu gani. Wasia ni mtu kuhusia, mimi nikifa mali fulani yapekwe mahala fulani kwa asiye mrithi. Akifa litatekelezwa lile na atapewa yule ambaye kwamba hamrithi. Mwenye kumrithi ana fungu lake. Bila shaka amefahamika kwa uzuri haya. Na asizidishe fungu moja katika mafungu matatu katika mali yake. Yale mali yake yaweza kuyapiga mafungu matatu. Fungu lile moja anayo nafasi kunena nausia, fungu hili lende hapa na hapa na hapa na hapa katika njia za khairi taban. Ikizidi ni kama sura tulioelezwa, wale wenye kurithi waweza kusema baba amezidisha hapa, mepita kiwango cha thuluthi, lakini ni baba yetu na hamali tumeyapata ni yake, tupitisheni bwana, japo amezidisha turadhi sisi. Au pengine wale vijana wenyewe matajiri pia wata baba, lakini kisharia iko kwamba la, hii thuluthi aliosia tutaipitisha kwa masala tuliyosikia kwa tafsiri. Mola alipotuambia intaraka khaira, akiwata khairi. Katika kusomeshwa hii ni khairi, yataka tuifahamu na imenidhihirikia mimi kwa uchache. Khairi yatakuwa maana matatu, sidhani kwamba yatakuweko ya zaidi kuliko maana matatu, na yote haya maana matatu yana mahala pake pasipofanana na mwendani wake. Yani yasihi tunene kheri ina tafsiri tatu na hazingiliani. Khairi kama sura tuliyofasiriwa hapa ni mali, walmalu ma yutamawalu bihi. Tafsiri ya mali ni kile ambacho kwamba ni mali, ikiwa ni nyumba ni mali, pesa ni mali, ng'ombe, hayawani mfano wake ni mali, majumba, maboti, mameli, majahazi, mashamba, zote hizi hamkuliwa ni mali. Mara nyingi au pengine sisi huwa tukiona mali ni senti. Hata unena fulani una mali, kwa tukipendelea ni senti, lakini ifahamike kwamba mali ni ma yutamawalu bihi, kitu ambacho kwamba ni mali ni mali, kikiwa ni senti ni aqarati, majumba, ziwanda na mfano wake, zote zile hambiwa ni mali. Na hapa Mola ameyaita haya mali kwa ina la khairi. Hii ni tafsiri ya kwanza ya khairi ambayo kwamba ndiyo ilofasiri hapa intaraka khaira. Na tukapigiwa mfano wa aya, mwanadamu innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid wa innahu lihubbil khairi la shadid. Kupenda khairi hapa ni mali, sababu ile shadid ni mgumu. Mwanadamu kwa kupenda mali ni mgumu kwa hakika, hata aya tawabu si rahisi, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma. Tafsiri ya kwanza.
Yenye kulingana na hii darasa iliyosoma yeo, akiwata mali yaliyoitwa khairi. Na bila shaka Mola alipoyaita mali kuwa ni khairi, amependelea kuwa ni khairi kwa sababu ya yale matumizi utakayokuyatumia katika yale mali, na aghlabi mtu akiwa na mali atayatumia katika khairi, ndio akayaita khairi. Mali yameitwa khairi kwa sababu ya matokeo ya matumizi ya yale mali. Lakini mara nyingine mali ni fitna, mali ni fitna. Wakati mmoja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alipambana na Abu Dharr sahabi, akamuuliza kaifa asbahta ya Aba Dharr, iko lugha ya lamkaze, umeamka vipi? Kaifa asbahta? Abu Dharr akamwambia asbahtu uhibbu alfitna, nimepambauka mimi napenda fitina. Penda fitna. Akamwambia naam, napenda fitna. Wa akrahu alhaqa, na naitukia haki, sipendi haki. Sema mara kashtuka, akamwambia nakuzidishia nilo nazo mimi hapa duniani, Mwenyezi Mungu mbinguni hana. Makubwa. Tena mimi bwana nakubaliana na Manasara na nakubaliana na Mayahudi na naswali bila ya udhu, ila akhir alhadith. Sema mara kaona makubwa. Muda akatokea Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu, akamwambia ndo msikize Abu Dharr. Aka malaka unani? Akamwambia bwana ameniuliza umepambauka vipi? Mimi nimemwambia nimepambaukiwa, napenda fitna. Sayyidina Ali kana sawa kabisa, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali yenu na vijana zenu ni fitna. Utaona Mola hapa mali yale yale yalikuwa mali ni khairi, hapa imeitwa fitna, kwa sababu huweza ile mali yakawa fitna. Ni kweli Abu Dharr ameamka asubuhi apenda fitna. Fitna ni vijana na mali. Nani asopenda vijana na asopenda mali? Innama amwalukum wa auladukum fitna. Kisa amenambia alonacho yeye hapa Mwenyezi Mungu wa mbinguni uko hana. Kaambia sawa, huyo Abu Dharr una mke, una na vijana. Mungu una mke, Mungu una vijana. Kwa hivyo alonacho yeye Mungu hana. Na amenambia atukia mauti, kaambia atukia haki, haipendi haki. Akaambia haki ni mauti, wajaat sakratul mauti bilhaq. Ile sakratul mauti ni haki. Kuna mtu apenda kufa? Hakuna apenda kufa, mbali zile daraja za watu wema ambao kwamba wao tayari, lakini kitabia yetu sisi hakuna penda kufa. Na mauti ni haki. Kwa ajili yeye aitukie haki, maana yake atukie mauti. Amenambia na yeye aelewana na akubaliana na Mayahudi na Manasara. Akamwambia naam, sababu Manasara wawaambia Mayahudi nyinyi si chochote, na Mayahudi wawaambia Wanasara nyinyi si chochote. Kwa ajili yeye akubaliana nao, akubaliana na Mayahudi kwamba Wanasara si chochote, na akubaliana na Manasara kwamba Mayahudi si chochote. Qalat alyahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Na swali bila udhu. Kwamba huyo amswalia mtume, swala ya mtume haitaki udhu. Huyo amswalia mtume, swala ya mtume haitaki udhu. Sana mara kanena Mwenyezi Mungu asinipe masala ukawa wewe Abul Hasan wewe huko. Sitoweza mikujibu mambo namna hii. Ushahidi ni kwamba yale yale mali yaliokuwa ni khairi mahala pengine yameitwa fitna. Sasa si dhati yale mali kuwa ni khairi, la, ni kwa sababu yale mali yatakupekea ufanye khairi. Mola kayaita khairi, pia yameitwa fitna. Hiyo ni tafsiri ya kwanza tulioisikia hapa. Kisa kuna na tafsiri ya khairi kwa maana ya ubora. Khairun huya kwa maana ya ubora. Uninapo hadha khairun min hadha, hiki ni bora kuliko hiki. Hutonena hiki ni mali kuliko hiki. Yatumika kama ismu tafdhili. Hiyo ni tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, kuna khairi ni chochote kilichokuwa kizuri chaitwa khairi na Mola ametutaka tukifanye. Tukua neno lake, ya ayyuhalladhina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Hutonena fanyani mali hapa, na khairi ni mali, na khairi ni lilokuwa bora zaidi. Lakini hapa utanena muabuduni Mwenyezi Mungu na murukuu na musujudu, waf'alul khaira, mufanye na khairi. Angalia hii irka'u na sujud, taban ni swala. Swala ni khairi, swala taban ni khairi, lakini yula hayo tumeambiwa tusali na tufanye na khairi. Kwa ajili hiyo ni chochote cha khairi, chochote cha khairi tumeamrishwa sisi tukifanye. Hata Mola alituambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya pokuwa mithqali dharra, kitu kidogo cha mwisho cha khairi, khairan ataikuta, ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar. Sheikh, umebakia na nne? Bado dakika 10. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hii ni tafsiri ya tatu ya khairi ambayo imekusanya chochote cha khairi na ina upana mkubwa sana usokadirika wala usodhibitika.
Tena wa kuturuhusu sisi tufanye kila tuliloliona ni khairi, na hili litatia mpaka kwamba hata mtume ikiwa hakulifanya, ina hii ndio balaa kubwa itupatayo sisi. La kwanza. La pili, mtume hakufanya, mtume alifanya. Kuna kheri za tajaddad, kila siku zazunguka sampuli mbalimbali. Haiyalazimu kwamba kheri hii ni mtume alifanya, maadamu ni kheri. Zua, panga, rakibisha. Sababu Mola ndani ya Qur'ani alituambia walikullin, ni ya kila mmoja katika sisi, wajhatun, una mlekeo. Hii aya si dhaifu ukifanya kama hadithi, hadithi dhaifu, ni Qur'an. Walikullin wajhatun, kila mmoja una mlekeo au mfumo au mlekeo. Huwa muwaliha, yeye ameulekea mlekeo ule. Sawa. Fastabiqul khairati, shindanani katika khairi basi. Aina ma takunu, namna mtakaokuwa Mwenyezi Mungu atawakusanya, ataziangalia khairi zenu. Sasa Mola kutuambia fastabiqul khairat, kimbiliani, shindanani katika khairat. Ni kwamba khairi ni nyingi na hazidhibitiki. Ukituambia ni sala, kule Mola alituambia turukuu tusujudu, ni swala ile, kisa akatuambia na tufanye khairi. Aya nyingine, waltakum minkum, ummati Muhammad, waltakum minkum, wapatikane katika nyinyi ummatun, wapatikane umma, kipote cha watu, yad'una ila alkhairi, wawaite watu katika khairi, wayamuruna bilma'ruf wa yanhauna lilmunkar. Pia hiyo amri ma'ruf, kuamrisha mema na kukataza mabaya, pia ni katika khairi. Hii ni fani yaitwa takhsisi baada ta'mimi. Tafsiri hii ni ya kufanya khairi kwa neno la Mola alipotuambia waf'alul khaira, fanyani khairi. Huwezi kumuuliza mtu wala huwezi kumtaka mtu akwambie khairi ni kitu gani, ila atakwambia ni kila jambo ambalo kwamba ndani yake pana khairi. Wakati walipotaka kukusanya mswahafu, masahaba waliogopa, kila mmoja akasema kaifa naf'alu shay'an lam yaf'aluhu Rasulullah. Walikuwa iko fikira kama ile. Ile Qur'ani ilikuwa iko kwa watu mbalimbali, wengine katika magombo, wengine katika ngozi, wengine katika vitu mbalimbali, wengine imo ndani ya nyoyo zao. Ikawa wale masahaba wenda vitani, wauawa, wakachelea, isiye ikapotea hii Qur'an. Kukatokewa, wakaendewa masahaba mmoya mmoya, kila alokiendewa alikinena kaifa naf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, tutafanya vipi kitu mtume hakukifanya, lakini walikinena innahu khair, innahu khair, ni khairi. Kwa ajili hiyo tusipende sana kutaka kila kitu mtume alifanya. Kuna kaida ya upanufu katika mafhumu ya kufanya mambo ya khairi, nayo mambo ya khairi yafanywa. Waf'alu alkhaira itlaqan, ayu khair. Tukinena hatutofanya khairi sisi ile ilipokewa kwa mtume, tutabanika, hatutoweza. Kuna mambo mengi tutakuwa hatuwezi kuyafanya sisi. Jamia za khairi hizi zote mtanena wakati wa mtume zilikuwa hakuna, hakukuwa na chama chochote cha khairi wala cha shari. Basi tusiundeni society. Tuna mahospitali yetu, mustashfayati kwa namna haya tuyaonayo, hakukuwa na vitu kama zile.
Basi tutanena ni khairi. Durusi zetu hizi, Mtume alikuwa siku nyingine akisa kuswali kuzungumza na watu wa salama, hakuna yeo ni nahwu, kesho ni sera, kesho ni fiqhi, juma juma, zote hizi ni muhdathati tumezizusha, lakini ni khair minhu. Muhdathat ikiwa ni ma laysa minhu fahuwa raddu, haina asili ya dini, khairi ile hatutaikubali sisi. Khairi haina asili ya dini. Juzi juzi hapa kwa likifurahikiwa Idi ya mapendi, tunajua Idi ya mapendi eh? Idul Ushaqi, sijui Idul Hubbi, na mawaridi mekundu na maua. Lau Muislamu aisoma tarikhi ya Idi kama ile, ile ni dhidi ya Uislamu. Aada alislamu katika Spanish walipowapiga Waislamu wakawatoa wakawadhalilisha, walifanya tarikhi ya kutolewa Waislamu ndio siku ya kufurahikia Idi ya mahaba. Sasa wewe washirikiana na watu katika kuwafurahikia idhlali Waislamu, ile si kheri na ni haramu Muislamu kusherehekea kitu kama kile na mfano wa kile. Kisa Eid al-Hubbi, Eid ya mapenzi. Sisi Waislamu daima tuko katika mapenzi, sisi hatungoji mwaka mwaka, daima sisi twapendana sisi kwa sisi, twampenda mtumi wetu, twampenda Mola wetu, twapenda ibada yetu, twapenda jamaa zetu, twapenda serikali zetu, twapenda watoto wetu, twapenda wake zetu, twapenda mali yetu. Hakuna tusichokipenda sisi daima. Hatutaki kukuweka, hakuna dharura kwamba yeo tu ndio siku ya mapendi, labda ikimalizika yeo tena tungoje mpaka mwakani tuanze kupendana tena, ile itakuwa si khairi. Lakini kitu chochote kikiwa ni kheri, hata kama hakikutokana na Waislamu, hata kama hakikutokana na Waislamu, lakini ni kheri, basi nahnu ahaqu bi Musa. Mtume alipofunga Ashura aliambiwa Mayahudi wafunga Ashura kwa sababu ndio siku aliokoka Nabii Musa. Hatukuwa nayo sisi, lakini ilipokuwa ni kheri, Mtume alisema nahnu ahaqu, sisi hatupasa zaidi kumsherehekea Nabii Musa kuliko wale. Fasama wa amara bisiyami, au fasamahu, akaifunga ile Ashura, wa amara bisiyami. Hapa tutakuwa dalili lile jambo hata kama halikuwa asili kwa Waislamu, lakini lina kheri kwetu sisi, basi huwa ni letu. Dakika zimetimia kwa sura ninavyokadiria, kulikuwa kumebakia na in taraka khairan alwasiya lilwalidaini walaqrabina bilma'rufi ma'ruf, lakini naona wakati umeendelea, tusiruke mipaka, lakini ilitaka tueleze nini maarufu. Inshallah juma itakayokuwa ya Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima, tutakutana tena hapa. Mola atuafikie kuilazimisha wakati, tusipite mipaka wala tusiwe na tahsiri. Na kaida fiqhia yatuambia kullu ma tajawaza an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu kikipita mpaka bwana hutukiza, hunena tule nipewa dakika 10 bado tu ya amalishi, itachukisha, itachokesha, haitapendeza. Lakini tukiwa kila kitu tuenda kwa kipimo, insha Allah taala, bali itakuwa kitutia raghaba. Tunakitaka tuielewe, na hii ni maarufu ambapo kwamba yaingia katika alada muhakkama. Zitu zingi ndani ya Qur'ani zimekuya bil ma'ruf bil ma'ruf, ud'u ila sabili rabbika
وعاشروهن.
wa'ashiruhunna bil ma'ruf wa'mur bil 'urf wa'arid 'anil jahilin walilmutallaqat mata' bil ma'ruf walirrijali alayhinna Nyuma imekuwa bil ma'ruf, ma'ruf, ma'ruf. Ma'ruf ni ada, na yataka ielezwe ni ada ina hukumu gani katika sharia. Sisi kwetu nena ada ni mila, na ni hakika. Ada ni mila, ada ni sharia. Kitu kikisa kuwa ni ada huwa kina hukumu, lakini hayo yatapanuliwa na yatawekewa tafsili juma itakayotukabili insha Allah taala. Wafaqana Allah jamia lima fihi as-salah wal falah wan najah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.